Bosi, utaniua bure mtoto wa mwenzio. Mi sina hatia, mke wako ndio mwenye makosa.
Pumbavu sana. Yaani unataka kumaanisha kuwa mke wangu ndio alikuwa anakutaka wewe? Mke wangu akutake wewe kwa kipi ulicho nacho? Mtu masikini mshenzi, kazi yako kulinda. Atakutaka wewe aniache mimi jitu ninalomiliki maghorofa na makampuni mengi makubwa makubwa. Nisikilize, ondoka hapa kabla sijakupiga risasi, nyang'au mkubwa wewe.
Ah, we naondoka kabla hata hujaikoki. Lakini bosi, uwe makini, muda mwingine mapenzi sio magorofa na biela. Nakupa angalizo tu bosi wangu. Mimi acha niende jamani, usije ukatoa bunduki mambo yakawa tofauti.
Una kipi cha kujieleza juu ya madai ya watu wanaokukabili? Afande Jentina, mi sijatendewa haki. Naomba mwanasheria wangu aje. Naomba muda na simu nimpigie mwanasheria wangu aje hapa. Mmenikamata, mmenileta hapa kivipi? Kwani mimi mhalifu? Mimi mhaini? Mmenileta hapa kwa kesi gani? Mimi nimefanya kazi na watu, tumekopeshana hela kwa kuaminiana, kwa upendo na kwa kuandikishana. Sasa leo tunaletana hapa kivipi? Mimi nitaka mnipeleke serikali ya mtaa, sio hapa. Sheria nazijua, mpigie mwanasheria wangu. Oh, kumbe unawatapeli watu kigezo cha kuwa na mwanasheria, si ndio maana yake? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Hapa umekutana na chuma. Nitakupeleka jela nakwambia. Mwaka huu utaenda jela. Watu si wanasema mdaiwa hafungwi. Sasa wewe ndo utakuwa mdaiwa wa kwanza kufungwa. He, Afande Jentina, na wewe utaniwi shogangu. Mwenzio mwanasheria yenyewe nimtolee wapi? Sina cha mwanasheria wala sina cha OCD. Nilikuwa nakupi mkwala. Fanya basi tuongee aishi. Mi mwenzako na mpango wangu iki wa kupata kama milioni 1. Sasa mi ujue madeni ninodaiwa mwenzio mengi, hayawezi kuishi hata nifanyeje, nisiwe mwongo. Maanake nadaiwa na makampuni kama 15 na kampuni inonidai hela ndogo milioni 2 na mtaji wa kupata hata 100 sina. Kumbe unazungumza kwa heshima na nidhamu. Sasa ikiwa unajijua hauna kazi, ni kwa nini unashiriki kuchukua mikopo? Hii mikopo ni kama mtego wa kuwarudisha watu kwenye umaskini, kwa maana mikopo inakuwa na riba kubwa na inaonufaisha zaidi wakopeshaji. Nisikilize binti, unatakiwa kuwalipa hawa watu kwa mujibu wa makubaliano yenu, la sivyo utakuja kufilisiwa, hata ile nyumba itauzwa, hakutakuwa namna nyingine. Sawa Afande Jentina, umeongea jambo na kuelewa, manake hata mimi mwenzako hizo hela nilizokopa naona uvivu kuzilipa, hata nilichokifanyia sijui. Hela nakopa kazi na mashetani. Unakaa na milioni ndani ya wiki huna hata 100. Ukija kuchunguza umenunua sketi 2 na vifulana. Basi nakwambia kaa nimerogwa. Nakopa huku nilipe deni la huku. Ndio maana madeni yamekuwa mengi. Nishakuelewa shogangu, nitapambana, niwekee zamana. Wakati wote ikiwa unajiona unapata fedha na mwisho wake inapokwenda huijui, wala usisingizie uchawi. Ni wewe mwenyewe unayejiroga, kwa maana mwanadamu yoyote lazima uishi ukiwa na mkakati. Ukiwa unaishi bila mkakati wowote ule, unapopata fedha ni wakati ambao utajikuta unazitapanya. Lakini kama ulikuwa na mkakati ambao umeshauweka na kujiwekea malengo, unapopata pesa ni lazima utakimbilia kwenye mkakati wako na utaona pesa yako imefanya kazi. Afande Jentina, sasa we kwani umekuwa polisi shogangu? Mtu una madini, una maakili kwelikweli, unatakiwa ukae kwenye madawati ya waziri wa watoto, jinsia, maendeleo na jamii. Yani umeongea pointi na kwambia umenifungua macho. Mwenzako naishigi, sina malengo, sina mpango, sina mchongo wala mchongoma. Naishigi la leo la leo, la kesho litajua lenyewe.
Jamani, nimekuelewa na nimetoka na kitu. Kweli usidharau kwenda sehemu. Unaweza ukaenda sehemu mbaya alafu ukatoka na kitu kizuri. Sasa shogangu, fanya mpango wa zamana, mbona hilo uongelei? Nawe jamani, usije ukantia lokapu. Zinduna, lock up ni lazima utalala, kwa maana muda umekwisha sasa, na kwa muda huu hauwezi kutoka, kwa maana mimi sina ridhaa ya kukutoa wewe. Kwa mujibu wa utaratibu wa sheria, ni lazima nipate barua kutoka serikali ya mtaa ambayo itaidhinisha wewe kupewa dhamana hiyo. Kwa hivyo leo utalala lock up na kesho nduguzo itabidi wafanye hizo jitihada za kukufuatilia. Nadhani tumeelewana. Mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani muda sio mrefu tumeunga urafiki, tumeongea, tumeshauriana. Sasa hivi unanigeuka eti hutaki kunitoa. Jamani, wewe kweli mtu mbaya, mwanamke mzandiki, mwanamke mwenzio unaenda kumlaza kwenye kichumba kidogo kina mbu. Jamani, wanawake tuwezeshane, wanawake tupendane, first lady, wanawake kwanza. Lakini we kumbe una lolote, nilikusifia bure.
Ndiyo hivyo Mkude, mimi nilikuja pale nyumbani kwako na sijakukuta. Nilipouliza watu wakasema wewe hukurudi na si kawaida yako, na mke wako naye amechukuliwa na maaskari. Sijui alimfuata na madeni amekopa, kuna makampuni karibia 20 sijui 15 yanamdai mtu mmoja. Kwa hivyo amekamatwa naye yuko Lupango. Unataka kuniambia mke wangu amekamatwa na polisi? Ndiyo, Zinduna ameshikwa na polisi. Makampuni hayo nasikia amechachamaa, anadaiwa hela nyingi kweli kweli, na yasemekana kutoka kwake ni dhahma, lazima arejeshe hizo pesa. Lakini nasikia habari za chini chini, linapigwa chapuo ile nyumba yenu iuzwe kufidia hayo madeni. Yaani hapo mimi umeshachanganya kuhusu mke wangu, siwasi cha nyumba wala kitu chochote. Wao wakitaka wauze nyumba walete mke wangu, jamani, nitapiga mikelele. Mimi mwenzenu mke wangu ananiuma, wanampelekaje rumande kisa madeni yao ya kipumbavu pumbavu? Hebu nielekeze kituo alichopo nimfuate mke wangu. Mtu na mkosi. Jana nimefukuzwa kazi na kwambia nimekoswa kupigwa bunduki. Yote kwa sababu ya kutafuta hela nimtafutie mke wangu. Leo mtu anaenda kumlaza rumande. Nipeleke kituoni nikamtoe sasa hivi. Mkude, unampenda sana mke wako, lakini mke wako kiukweli, tuwe wawazi tu, ni mwanamke asiyestahili, anakudhalilisha bwana. Yule mwanamke anatembea na wanaume tofauti tofauti, wala hajali kuhusu wewe. Ninavyoongea na wewe, wewe ukienda kazini, kuna kijana anaitwa Chadogi anaingiaga mule ndani kwako, analala na Zinduna. Mimi leo limenikaa kwenye koo, nimeshindwa kuvumilia, lingeniua. Bora nkupe useme nalo. Fitinish. Jitu zima ovyo. Jitu na mintevu na mimvi ila mbea ndio hilo. Wewe Zinduna anawezaje kufanya mapenzi na ana matatizo? Zinduna na majini yamemfunga kufanya mapenzi. Mi mwenyewe huu nakwambia mwaka wa tatu, eti mwaka uko singeweza. Miezi mitatu sijapewa unyumba. Nakwambia nahangaika na maombi sasa hivi, namuomba Mungu, nimeokoka kulinda ndoa yangu, mke wangu apate mudi. Wona na beti Chadogi aende kwa Zinduna. Wewe unafanya masala nini? Acha umbea na wewe mtu mzima. Una mvi ndefu kama mikonge.